Taarifa zilikuwa zinasema kwamba walimuita wakae chini wazungumze waongeze mkataba, lakini kama vile Kibu akawa ameleta masharti mengine ambayo yanaonekana kuwa magumu pengine kwa upande wa club, ama yale ambayo alikuwa anahisi yeye kwamba alitakiwa atimizwe pengine labda alikuwa hajatimizwa. Kwanza ukienda kwenye swala zima la lile sakata ambalo lilikuwa linaendelea la mchezaji Amini Kibu Dennis yeye binafsi kuonekana kama pengine labda amegomea kusaini mkataba na vitu vingine, tunatakiwa tuelewe mchezo wa mpira wa miguu ni kazi kama kazi zingine. Sisi tuko hapa tunazungumza kuwazungumzia wachezaji, tupo kazini. Baada ya hapo unatakiwa kupata fungu, pengine baada ya mwisho wa mwezi au baada ya kuzungumza hapa, lazima upate kitu ambacho unakwenda kufuta jasho ili familia iweze kuishi vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwa mchezaji, muda ambao mkataba wake pengine unaisha au muda ambao anataka kuongeza mkataba juu ya mkataba, ni muda ambao anaboresha maisha yake yeye na familia yake kwenye swala zima la namna gani ambao anaweza kuishi baada ya hapo.
Mm.
Kwa sababu kumbuka, baada ya hapo kinachofuata ni mshahara, aidha bonus kama zipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kuweka mambo sawa au kuboresha vitu ambavyo kwa mchezaji vilikuwa vina manufaa zaidi kuhusiana na yeye na familia yake.
Mm.
Na kama tunafahamu mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo ambao unacheza labda kuanzia labda hiyo miaka tuseme labda sasa hivi miaka 3 unaanza kujifunza, sijui labda tuseme 17, 18, labda mpaka 40 unacheza tu.
Mm.
Huwezi kuwa vile vile, lazima uweke mambo yako sawa. Kwa hiyo kwa Kibu Dennis kwa anakoelekea ndo anatafuta hiyo 28, kwa sababu ni 26, 25 yuko hapo anacheza 26 kwa mujibu wa makadirio,
Ah, ana 26. Anakuuliza. Oh, una makadirio umepitia pasipoti yake?
kwa kile ambacho tulikuwa tumeelezwa, yani 24, 25, 26 hapo katikati. 27 bado hajafika.
Eleweka basi.
Swala kueleweka ni mwangalie
Anachosema Salama ni kwamba kwa taarifa zilizopo rasmi amezaliwa Disemba 4, 1998.
Miaka 26.
26.
Tena bado si mpaka Disemba.
25 na kwenda 26.
Kwa hiyo miaka 25 anaelekea 26. Kwa hiyo unaweza kuthubutu kuelewa kwamba ninachokizungumza hapa ni swala la yeye ya maslahi yake binafsi kuhusiana na baada ya hapo nini ambacho atafuata baada ya kumalizana na swala la kusajili.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukirudi kwenye swala zima la takwimu, namba na swala la kugawa mashabiki, ni kwamba mchango wake Kibu Dennis ndio ambao ulifanya hilo sekeseke lote likazuka.
Mm. Mm.
Ukimwangalia Kibu kwenye namba, hakuwa na namba nzuri. Kwenye ligi kuu takwimu zinaonyesha alifunga goli moja tu, na goli lenyewe lilifungwa kwenye dabi ya Kariakoo 5-1, goli moja la Kibu Dennis.
Mm. Ndio.
Baada ya hapo Kibu anaanza ama alipata dakika nyingi za kucheza, lakini mwisho wa picha hakukua ama hakufunga goli lingine. Kwenye hayo mazingira utakuja kwa nini licha ya kuwa hajafunga goli, lakini bado mwalimu alikuwa anaendelea kumpa nafasi ya kucheza tena mechi nyingi.
Mm. Tena mechi nyingi.
Maana yake ni kwamba mbali na kufunga goli kuna majukumu mengine ambayo alikuwa anayatimiza kwa asilimia kubwa pengine kuliko kwenye kufunga, hali ambayo ilikuwa inasaidia timu.
Mm. Mm.
Mashabiki wa Simba wenyewe watakuwa mashahidi, aidha kwenye mechi za ligi ya mabingwa au kwenye mechi za ligi kuu.
Ndio.
Kibu mara kadhaa ameonekana kuwa na mchango sahihi zaidi pale ambapo timu ilikuwa inahitaji mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoka eneo la kushambulia kurudi chini, lakini pia kuongezeka eneo la midfield, na pale ambapo timu ikiwa na usaka mpira anakwenda kukaa wapi na anafanya nini, akiwa na mpira na kukota kuelekea wapi na anafanya vitu gani.
Mm. Mm.
Unaweza ukasema okay, hakuwa namba nzuri kutokana na eneo ambalo anacheza lilikuwa linamsupport yeye kukaa hapo.
Ndio. Mm. Mm.
Alitakiwa kuwa namba nyingi, lakini kiuhalisia ukirudi kwenye mazingira ya kawaida ya kwamba mwalimu alikuwa na kitu gani kiufundi, unamuelewa kwamba Kibu ni miongoni mwa ambao alikuwa anatengeneza balance ya timu.
Mm.
Kwa mfano, kikosi cha kwanza alikuwa anaanza labda Freddy Kublan, Saido Chama, Kibu Dennis.
Mm.
Hao wote wanne wapo eneo la mbele. Nyuma yao Ngoma, labda Bakar Sara au labda Mzamiru, labda Kanuti katika hilo eneo. Kanuti katika siku za hivi karibuni, hususan katika kipindi cha Abdelhak Benchikha, alisogezwa pia zaidi zaidi juu, bila kujali alikuwa na uwezo kiasi gani wa kushuka na kupanda muda mwingi katika hilo eneo kutoka kwenye box lao kwenda box la timu pinzani.
Ndio.
Lakini unaangalia kama timu ilikuwa inashambulia ikapoteza mpira, wachezaji wote wanne hawa wa juu walikuwa hawana uwezo wa kufanya kwa usahihi kwenda kukava kwa nafasi au kwenda kupress kunyang'anya mpira pasi na pengine kufanya madhambi au kwa muda sahihi ambao unahitajika.
Mm. Mm.
Isipokuwa katika hao wanne, Kibu alikuwa anaweza kutengeneza hayo mazingira ya kujitokeza kirahisi zaidi ama kwa kutumia nguvu zake kurudi katika hilo eneo na kutengeneza balance ya timu ikiwa imekaa vizuri. Kwa hiyo kwenye namba zinamkataa, lakini kwenye mchango wa timu Ulikuwa yani alikuwa anakubalika kwa sababu alikuwa anatimiza mahitaji ya kimfumo na kiufundi zaidi pengine kuliko mchezaji mwingine ambaye alikuwa yuko benchi. Na mifano iko mingi duniani ishakujitokeza. Giroud, Ufaransa anachukua kombe la dunia. Wala hafungi. Lakini kila kipanga kipangua mwalimu, Giroud ndio mshambuliaji yake namba 1 ambaye yuko pale juu. Lakini kwa nini alikuwa anafanya safu za ulinzi kuwa bize kumwangalia yeye, anaitanua safu ya ulinzi na vitu vingine.
Yeah.
Mwisho picha malengo ya timu yalitimia. Ndio mfano wa Kibu Denis ambao unatazamika kwenye hiyo timu. Kwa hiyo wale ambao wanasema hakuwa amefaa, wameangalia namba kwamba goli lenyewe ni moja.
Angeondoka tu.
Lakini wale ambao walimtazama Kibu katika jicho la abakie walikuwa wameuona huo mchango ambao ulikuwa unapatikana kulingana na maelekezo ya mwalimu kiufundi zaidi.
Sio mwalimu.
Kwanza ukienda kwenye swala zima la lile sakata ambalo lilikuwa linaendelea la mchezaji Amini Kibu Denis, yeye binafsi kuonekana kama pengine labda amegomea kusaini mkataba na vitu vingine, tunatakiwa tuelewe mchezo wa mpira wa miguu ni kazi kama kazi zingine. Sisi tuko hapa tunazungumza kuwazungumzia wachezaji, tupo kazini. Baada ya hapo unatakiwa kupata fungu, pengine baada ya mwisho wa mwezi au baada ya kuzungumza hapa, lazima upate kitu ambacho unakwenda kukufuta jasho ili familia iweze kuishi vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwa mchezaji, muda ambao mkataba wake pengine unaisha au muda ambao anataka kuongeza mkataba juu ya mkataba, ni muda ambao anaboresha maisha yake yeye na familia yake kwenye swala zima la namna gani ambao anaweza kuishi baada ya hapo. Kwa sababu kumbuka, baada ya hapo kinachofuata ni mshahara, aidha bonus kama zipo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kuweka mambo sawa au kuboresha vitu ambavyo kwa mchezaji vilikuwa vina manufaa zaidi kuhusiana na yeye na familia yake. Na kama tunafahamu mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo ambao unacheza labda kuanzia labda hiyo miaka tuseme labda sasa hivi miaka 3 unaanza kujifunza, sijui labda tuseme 17, 18, labda mpaka 40 unacheza tu. Huwezi kuwa vile vile, lazima uweke mambo yako sawa. Kwa hiyo kwa Kibu Denis kwa anakoelekea ndio anatafuta hiyo 28, kwa sababu ni 26, 25 yuko hapo anacheza 26 kwa mujibu wa makadirio,
Ana 26. Anakuuliza. Oh, una makadirio umepitia pasipoti yake?
kwa kile ambacho tulikuwa tumeelezwa, yani 24, 25, 26 hapo katikati. 27 bado hajafika.
Eleweka basi.
Swala kueleweka ni muangalie.
Anachosema Salama ni kwamba kwa taarifa zilizopo rasmi amezaliwa Disemba 4, 1998.
Miaka 26.
26.
Tena bado si mpaka Disemba.
25 nakwenda 26.
Kwa hiyo miaka 25 elekea 26. Kwa hiyo unaweza kuthubutu kuelewa kwamba anachokizungumza hapa ni swala yeye ya maslahi yake binafsi kuhusiana na baada ya hapo nini ambacho atafuata baada ya kumalizana na swala la kusajili.
Yeah.
Kwa hiyo ukirudi kwenye swala zima la takwimu, namba na swala la kugawa mashabiki, ni kwamba mchango wake Kibu Denis ndio ambao ulifanya hilo sekeseke lote likazuka. Ukimwangalia Kibu kwenye namba, hakuwa na namba nzuri. Kwenye ligi kuu takwimu zinaonyesha alifunga goli moja tu, na goli lenyewe lilifungwa kwenye dabi ya Kariakoo 5-1, goli moja la Kibu Denis.
Ndio.
Baada ya hapo Kibu anaanza ama alipata dakika nyingi za kucheza, lakini mwisho wa picha hakukua ama hakufunga goli lingine. Kwenye hayo mazingira utakuja kwa nini licha ya kuwa hajafunga goli, lakini bado mwalimu alikuwa anaendelea kumpa nafasi ya kucheza tena mechi nyingi.
Tena mechi nyingi.
Maana yake ni kwamba mbali na kufunga goli kuna majukumu mengine ambayo alikuwa anayatimiza kwa asilimia kubwa, pengine kuliko kwenye kufunga, hali ambayo ilikuwa inasaidia timu. Mashabiki wa Simba wenyewe watakuwa mashahidi, aidha kwenye mechi za ligi ya mabingwa au kwenye mechi za ligi kuu.
Ndio.
Kibu mara kadhaa ameonekana kuwa na mchango sahihi zaidi pale ambapo timu ilikuwa inahitaji mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoka eneo la kushambulia kurudi chini, lakini pia kuongezeka eneo la midfield, na pale ambapo timu ikiwa na usaka mpira anakwenda kukaa wapi na anafanya nini, akiwa na mpira na kukokota kuelekea wapi na anafanya vitu gani. Unaweza ukasema okay, hakuwa namba nzuri kutokana na eneo ambalo anacheza lilikuwa linamsupport yeye kukaa hapo, alitakiwa kuwa namba nyingi, lakini kiuhalisia ukirudi kwenye mazingira ya kawaida ya kwamba mwalimu alikuwa na kitu gani kiufundi, unamuelewa kwamba Kibu ni miongoni mwa ambaye alikuwa anatengeneza balance ya timu.
Ndio.
Kwa mfano, kikosi cha kwanza alikuwa anaanza labda Freddy Kublan, Saido Chama, Kibu Denis. Hao wote wanne wapo eneo la mbele. Nyuma yao Ngoma, labda Bakar Sara au labda Mzamiru labda Kanuti katika hilo eneo. Kanuti katika siku za hivi karibuni, hususan katika kipindi cha Abdelhak Benchikha, alisogezwa pia zaidi zaidi juu, bila kujali alikuwa na uwezo kiasi gani wa kushuka na kupanda muda mwingi katika hilo eneo kutoka kwenye box lao kwenda box la timu pinzani.
Ndio.
Lakini unaangalia kama timu ilikuwa inashambulia ikapoteza mpira, wachezaji wote wanne hawa wa juu walikuwa hawana uwezo wa kufanya kwa usahihi Kwenda kukava kwa nafasi au kwenda kupress kunyang'anya mpira pasi na pengine kufanya madhambi au kwa muda sahihi ambao unahitajika. Isipokuwa katika hao wanne, Kibu alikuwa anaweza kutengeneza hayo mazingira ya kujitokeza kirahisi.